Umejiandaje na sherehe za Pasaka? Kila mtu ni mshindi wa tatu mzuka katika msimu huu wa Pasaka.
Yes, leo ni tarehe 18 ya mwezi wa 4. Hongera na heri ya siku ya Alhamisi Kuu kwa washikaji zote ambao wana imani ya Kikristo. Karibu sana, hii hapa ni SamMisago Updates na mimi ndo update wako. Nafahamika kama Danzo, karibu ni ku updates. Moja kati ya vitu ambavyo vilienda viral sana kwenye mitandao ya kijamii ni wakati matokeo ya form 4 yametoka, ambapo mtoto wa Monalisa alionekana kufanya poa sana kwenye matokeo hayo hapo, kitu ambacho kilikuwa kinamfanya alipata credits nyingi sana kutoka kwa watu tofauti tofauti. Mbali na hapo pia mtoto huyo alijiongezea umaarufu na kumpa sifa mama yake kwa watu tofauti tofauti. Lakini pengine watu wanadai kwamba huenda kile kilichomfanya au kufaulu kule kunaanza kumharibu kisaikolojia, na inakuja baada ya moja kati ya screenshot ambayo inatoka kwenye status yake yeye kusambaa sana kwenye mitandao ya kijamii. Watu wamekuwa wakiposti sana huku wakimsema mama yake kwamba pengine mtoto wake anaenda vibaya this time, na wengine wakimsema mtoto huyo, ambapo pia kwenye hiyo screenshot inaonyesha kwamba mtoto wa Monalisa ka post kupitia WhatsApp status yake maneno ambayo yanasomeka kwamba na baridi hii inashawishi. Sasa watu wamekuwa wakitafakari au wakitafsiri kwa utofauti, na hiyo ni kitu ambayo inasambaa sana kwenye mitandao ya kijamii, huku watu wakiwa wana connect picha zake na wengine wana connect picha za mama yake. Wapo ambao walishindwa kuvumilia wakatoa maneno ya matusi kwa mama yake, yani kwa maana ya kwamba kwa Monalisa. Ni kitu ambacho watu wamekitafsiri vibaya, lakini hakuna ambaye anafahamu mtoto wa Monalisa alikuwa amemaanisha nini. Well, kazi yangu mimi ni kuku update tu na ndo nilichokifanya. Sasa wewe baada ya kukutana na hiyo WhatsApp status, au kama hujakutana nayo ni hii hapa ambayo unaiona hapo, ni nini ambacho kimekujia kichwani na una ujumbe gani kwa mtoto wa Monalisa na una ujumbe gani kwa mama yake pia Monalisa? Drop your comment, mimi napita nao the one. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu @SamMisago. Tembelea fan page zetu za Instagram na Facebook @SamMisago, na ile ya Twitter ni SamMisago TV. Mimi ni Danzo, lakini hiki kibaridi kweli kinashawishi. Kilimo cha mboga mboga, mji una kazi.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.